Bongo Trendy TV.
Asante kwa lakini pia saluti kwa ambaye kila siku anatufuatilia Bongo Trend TV. Niko na EBITOKE, you know what? Napiga story mbili tatu ndani ya mwaka 2022. Ebi, mambo vipi?
Salama.
Poa.
Niko poa.
Tumeanza Januari. Hii ni Januari nomaari au Januari kwako?
Ni Januari.
Ni Januari.
Januari.
Kweli kabisa.
Mwezi wa kwanza.
Sawa. Unaonaje mwezi wa kwanza huu?
Kiukweli ni mgumu bro. Yaani ninavyoona ueleweki eleweki yani. Watu hawana hela. Sorry.
Okay.
Watu tumemaliza hela na mwezi wa 12 kwa sasa hivi tupo tu.
Okay.
Tunasubiria Januari iishe.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasaga story kwamba Januari ni ngumu, Januari ni ngumu, na you have experience kwa Januari ni ngumu kwa zile Januari ambazo umeanza kuanza kuziishi toka kwa unajitambua na kuanza kutafuta maisha.
Kiukweli Januari ambazo nimeanza kuziishi nahisi hii ni Januari ambayo ni nzuri kwa upande wangu yani. Haijanichapa sana kwa sababu mwezi wa 12 nilimake sana hela. Yeah.
Investment zilikuwa nyingi sana mwezi wa 12.
Yeah, zilikuja kuja, si unajua.
Hivi tabia gani ambayo ulikuwa nao 2021 na hii 2022 hataki tuende nayo kabisa, ile tabia tumeicrush, hatuhitaji kabisa?
Tabia ya kuleta shobo kwa watu. Tabia ya kujifanya mimi nawajua sana watu. Tabia mtu akinikataa mimi namkataa mara 100 zaidi. Akiniona wa nini mimi namuona wa kwa nini. Kwa hiyo yani sasa hivi tabia ambayo nime upgrade ni mind my own business basi. Yaani kama halinihusu halinihusu, kama linanihusu twende.
Okay, sawa. Hizi ni tabia ambazo mwaka 2022 hatuingii nazo. Hebu tuambie moment gani ambayo ukikaa ukifikiria mwaka jana unasema ilikuwa ni wonders, ilikuwa ni moment bora kwako wewe.
Yaani mwaka jana hakuna moment ambayo ilikuwa ni nzuri kiukweli. 2021 hakuna moment ambayo yani ilikuwa ni nzuri, labda mwezi wa 12 mwishoni kiasi. Yaani ndo, yani kuna muda nilikuwa nimepata moment nzuri mpaka sasa hivi nazitamani. Lakini pia imenisaidia kujigundua kinamna moja au nyingine kwenye maisha yangu 2021. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kidogo. Nilikutana na changamoto nyingi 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 sana.
Okay, sawa, hebu niambie na ni moment ipi ambayo huwezi kuisahau mwaka ule?
2021 moment ya kushiriki kwenye beki tatu. Ilikuwa ni ngumu kiasi ila sio sana. Lakini ni moment pia ambayo yani imenifanya nijitambue kwa namna moja au nyingine. Imenifanya nijue kwamba kuna sehemu pia kama sio hivi tu, kuna sehemu pia ambapo naweza nikapata fursa kufanya na watu tofauti tofauti, japokuwa haikuwa rahisi yani kumaanisha mpaka kuigundua hiyo moment.
Tumeingia mwaka huu na umesema mwaka jana ulikuwa katika beki tatu na still beki tatu endelea kushuti. Chance aliambia soon mnaweza mkaingia location kuendelea kushuti. Hebu niambie uhalisia wa kuigiza kama wewe uko unajitegemea na uhalisia wa kuigiza katika product kuwa chini ya mtu. Kipi ambacho ulikuwa unaenjoy zaidi na kitu gani ambacho umejifunza kwenye career yako ya uigizaji?
Nikiongea katika swala la kujifunza kwenye career yangu ni kwamba labda mimi mwanzo nilikuwa nimekiti kwenye upande fulani, nikawa siwezi labda kubadilika kwenda kwenye upande fulani. Kitu ambacho nimejifunza kwa sasa hivi kwamba tusikalili kitu ambacho tunachokifanya. Unajua kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavifanya zaidi na bado vikatupresent sisi kama sisi. Unajua kwenye beki tatu nimecheza ndio kama EBITOKE, lakini ukiniangalia vizuri unakuta kwamba kuna kitu ambacho kime exchange, EBITOKE ame exchange. Yeah.
Sawa, tuseme hongera. Nakumbuka nilipiga story na wewe ukasema miongoni mwa vitu ambavyo hukuwa navyo au yani hauko will knowledge kuwa navyo ni swala lile la kutoa moyo wako kwenda kumpa moyo mtoto mwanamke mwenzako, na mimi katika mahusiano. 2022 tumeingia vipi? Tuna mpango wa kuwa na yule official pengine ambaye tunafikiri tukiwa naye tunaweza tukafika naye malengo fulani hivi hata kwenye ndoa pia.
Kwa maisha sasa hivi official hawezi kawepo. Yaani kusema kumweka mtu official kwa life ya sasa hivi bro, hapana kabisa. Yani sifikiri na hilo alimo kabisa kwenye akili yangu 2024, 2022 sorry. Yaani nataka mafanikio yangu yaonekane zaidi kuliko miaka mingine ambayo tangu nimejulikana. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao nataka nijipange vizuri, ni prove kwa kila mmoja kwamba mimi ni mtu fulani, kwa fulani life yangu iko fulani, unajua ile. Yeah.
Lakini sio mapenzi.
Sio mapenzi, yani hayapo kabisa kwenye akili yangu. Yani kama tukikutana tumeelewana, tu vibe, kila mtu atembee kizake.
Okay.
Yeah, sio kwamba ndio tu tumekutana tumeelewana ndio utake kuwa permanent. Hapana.
Okay.
Sio kwa maisha ya sasa hivi. Kila mtu amind tu business zake, kila mtu amalize hamu zake, upite kushoto na mimi nipite kulia. Ukinitaka tena nitafute, pita kushoto, yani hivyo, ila kuweka permanent ni kuumizana huko, si unajua.
Wewe ni miongoni mwa wale wanawake ambao wanaongaga hii kauli mkono kwamba wanaume wote wako sawa.
Baba yao sijui ni nani, lakini wanaume wote ni sawa. Yaani hakunaga wanaume ambao wametofautiana hata siku moja. Mwanaume, yani wewe ni mwanaume sawa na huyo na huyo na huyo. Yaani tabia yenu ni moja.
Okay. Sawa. Katika mahusiano kinachoumiza ni ile expectation yako kwamba ulitegemea Bitoki nitakuwa naye milele, lakini akaja akaniumiza. Ni kitu ambacho kinamaga katika mahusiano, si ndio hivyo?
Yeah, especially kwa wanaume wanakujaga kwanza kwetu sisi kututamani, lakini baadaye sisi tunawapenda. Kwa hiyo tukiwapenda wao wanakuwa washapata kile wanachokitaka, afu hawatupendi tena kama vile walivyokuja. Kwa sisi ndo tunakuja tumependa, kwa mwisho wa siku sisi ndo tunaumia, unajua zile. Yeah, alafu kuna type ya wasichana na wasichana wanapenda, sio kwamba kila msichana, no, kuna type yake. Kuna watu, yani kuna baadhi ya wasichana ambao wao wanapenda kweli.
Sawa. Ni tabia gani ya wanaume huipendi kwa Tanzania ni wanayo tabia hiyo, afu unaona kama kimtindo tuna fail wanaume kibongo bongo?
Uongo, ni waongo sana. Yaani ni waongo sana, waache tu uongo.
Uongo gani ambao usha kupitia experience katika mahusiano yako ya mwisho ambayo tunayafahamu ya Starboy, ambao you never ni ukija ukisikia kwa mwanaume mwingine akikwambia unasema brother it is better tukaishi hapa hapa sasa tuendelee.
Wala hakuna.
Ila wanaume ni waongo.
Ya, ila wanaume wote ni waongo. Kama ana mtu mwingine hawezi kukwambia kwamba ana mtu mwingine, anakwambia rafiki yangu tu, amna huyo mshikaji wangu tu. Wewe sasa unaendelea kuwapa nafasi, kumbe wenyewe wanaendelea mambo yao. Wanashindwa kusema kwamba wewe mimi sikutaki tena, japokuwa ukweli unauma, lakini bora ukweli kuliko kumdanganya mtu.
Ni bora maumivu ya ukweli.
Ya, mwambie yani bora maumivu ya ukweli, kwa sababu atakuwa ashajua ukweli, ataumia, lakini anajua ukweli kuliko yeye kuja kugundua baadaye sasa. Ndio akakuchukia kabisa kwenye maisha yake, akasema huyu ni muongo, unajua?
Ikitokea shoga yako anakupigia story kuhusu mahusiano yako ambayo alipita nyuma, huyu shoga amekaa katika kundi gani?
Sina shoga hivyo, labda kama ningekuwa nisha experience, lakini sijawahi ku experience hivyo.
So ikitokea shoga yako anakuambia kuhusu mahusiano yako ya nyuma, bana anakuambia wakati tuna date labda na Starboy, labda Mrela, like nani nani, labda Mrela yuko peko bora au labda Starboy yuko peko bora, anajaribu kuconvince urudi nyuma.
Hakuna aliye bora bwana, wanaume ni wale wale.
Hakuna alikuwa bora. Pengine ndio sababu ambayo inakufanya usiwe katika mahusiano.
Sijui, lakini mimi nachojua wanaume ni wale wale, hakuna bora zaidi ya mwenzie.
So amini wewe amini kama kuna wanaume wa cheat.
Hakuna mwanaume ambaye achiti. Wanaume wote wanachiti, ila tu yani asipokuonyesha ni kwamba amekuheshimu, ila wanaume wote wanachiti baba. Wote. Yaani sisi wanawake tunapenda, tukipenda, yani tukipenda sana yani hatumtamani hata yule mwanaume mwingine.
Wanawake je?
Yani sisi tunaikuwa tunamuona ni mwanaume wetu tu. Mwanaume wangu yani ndio ninayemuona, hata aje nani, hata aje nani animwagie pesa hapo. Wala yani sio hata hela zenyewe zinaweza nisizile, nikataka kula hicho kidogo hicho cha mume wangu.
Kula tu hela mapenzi kwa. Wow. Amazing.
Kwa sababu tunapenda kweli.
Sawa, umesema wanaume tu wako sawa, lakini umesema wanaume kibongo ni waongo sana. Lakini baba ambaye alimzaa mwanaume bongo na baba alimzaa mwanaume Marekani wote ni mmoja. Do you think labda ukidate labda na mwanaume wa nje wa bongo labda kuna some ka uongo fulani kakapungua hivi?
Wanaume wa nje. Wanaume wa nje ni tofauti na wa Tanzania. Sijui wa Tanzania. Mimi naongelea Tanzania kwa sababu ndo nchi ambayo mimi nimekulia. Unajua mwanaume wa nje yuko tofauti kidogo. Naweza nikasema sijui ni malezi ambao wamekulia tangu wakiwa wadogo, kutofautisha na sisi tu wa kuamka kula vipolo kufanyaje hatuelewi chochote tutakapokulia hapo hapo. Kwa wenzetu unakuta wamekuwa yani ya kujifunza upendo ile, unajua kujifunza upendo, afu wamekuwa katika ukweli na uwazi, usidanganye, useme hivi hautaki hautaki, unataka sema, yani wakuwa wawazi. Lakini sisi mimi naweza labda nikawa nakupenda wewe lakini nisikwambie. Umenielewa? Au wewe unaweza ukawa unanipenda mimi lakini yani ukawa unaona kwamba hichi kitu kwa huyu mtu hakiko sawa, lakini wewe ukawa unalazimisha tu kiko sawa. Kuliko kusema kwamba ukweli mtu akaona ah, kumbe yani wewe unahisi ukimwambia ukweli anaumia.
Kwa mwisho wa siku inabaki kuwa kwa upande wetu sisi inabaki kuwa ni uongo uongo, na kwa wenzetu japokuwa tabia yao ni moja, lakini mwenzio kama hakutaki anakuambia sikutaki, ila kuliko kukuchiti, na kikuchiti anakuambia nimekuchiti.
Wow. Hivi kuna wanaume wao bana, hebu bana samani leo nikucheat, anakwambia kabisa.
Anakwambia bwana mimi leo nimechiti. Na wewe kama umechiti unasema bwana mimi na mimi nimechiti. Kwa hiyo tusiachane, tuendelee ila hivi na hivi hivi na hivi. Iko hivyo.
Sawa. Kuna hizi story nishawahi kuzisikiliza. Zipo kitaa, lakini kuna baadhi ya watu pia mahili tu kuwasikiliza wakisema kuhusu hizi story. Na mimi kuna mtu pengine ushawahi kupitia kumpenda labda kwa kuna changamoto zote. Do you think ushawahi kupitia zile kutamani kwamba kwenda upande wa pili labda kwenye imani fulani hivi kumtuliza mwanaume? Hizo story ushawahi kuwazaga siku moja, like ushampenda mtu mpaka siku kwamba ukatamani umtulize?
Hapana. Sijawahi kusikia, sijawahi kumtuliza mwanaume.
Kabisa.
Kama hataki bye, anitaki bye. Unaweza kumtuliza pia sikutaki.
Sawa. Sawa. Tuishie hapa katika masuala ya mahusiano. Hebu tuzungumzie kuhusu muziki. Hebu ulikuwa unaimba wewe, lakini hapa kati tukakaa kimya kidogo. The reason ya kukaa kimya ni nini?
No, sitaki kuliongelea sana kivile, hapana. It's process. Ndio maana mtu hawezi akaamka kesho akawa star wa kitu fulani. Kwa hiyo vitu vinaanzia chini kwanza, sio kukurupuka. Utasema ndio ndio ndio, lakini itachukua process kidogo.
Sawa.
Yeah.
Mimi napenda DP yako ya Instagram na DP yako ya WhatsApp. Hivi kirefu cha DP ni nini?
Profile picture.
Kirefu cha DP?
Profile picture.
So display profile picture au direct profile.
Ya, mimi huwezi kuniambia direct sijui ni nini. DP, sisi tunaelewa kwamba DP. Ukiuliza mbona hujaweka DP? Sijaweka sijui nini. Kwa DP ni picha ya kwenye profile. Kwa hiyo kirefu cha DP ni profile picture.
Okay. Sawa. Ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mara nyingi wanatajaga bei zako za vitu ambavyo umezivaa. Leo nitamani mwana miwani umevaa ni Louis Vuitton kama sikosei, Vision sijui. Ni kampuni kutoka Marekani, Italia nafikiri hiyo kitu.
Ndio ni kampuni kutoka Italia, lakini kuna muda aga sijisikii kutaja bei ya vitu nilivyovaa.
Bei.
Yaani leo hujanikuta kwenye hiyo mood. Ila siku yenyewe nakuaga kwenye mood ya kutaja vitu ambavyo nimevaa vimegharimu kiasi gani. Ila leo sina hiyo mood kwa samahani.
Lakini si brand hiyo miwani lo vibe hiyo.
Hiyo ni brand ya Italy, lakini leo sipo kwenye hiyo mood.
Lakini ni expensive.
Ni expensive lakini itafute siku nyingine kaka.
Sawa. Kwenye muziki umesema ni process ndefu kidogo kuzungumzia muziki. Lakini kumekuwa kuna shindani mkubwa sana, tumeona Zuchu anafanya wonders, Nandy, lakini pia wakina Zai Amini, wakina Maua Sama wamerudi. Huo fina labda turudishe ile return of Ebitoke katika muziki.
Kulitani kila mtu anaweza akalitani kwa njia zake ambazo amezitengeneza chini. Kwa kama imelitani wewe mwenyewe utaiona, si ndio? Hata hao unaowaona wa kwanza tu kulitani lazima kuna process walivipitia huko chini. Alafu akaja akalitani pa iko full package, yani yeye ni hivi anakimbiza.
Okay, sawa. Niliona ukaribu wako pamoja na Angela kwenye birthday yake ilikuwepo. Nilitegemea pengine ningeona collaboration chochote kitu, lakini ukakaa kimya.
Collaboration gani kaka? Mimi nilienda pale kwenye birthday, mambo ya collaboration hayajanipeleka ndugu yangu.
Unasemaje hapo?
Collaboration.
Turudie tena kama sijaisikia vizuri.
Collaboration. We vipi?
Sawa. So ilikupeka ni birthday pale.
Leo nipeleka ni birthday.
Okay. Sawa. Unafikiri mwaka jana katika wanamuziki ambao walifanya wonders, zimetoka album nyingi, ngoma nyingi sana. Msanii gani ambaye ukitoa unafiki na ukiwa honest, tunafahamu Ebitoke ni mtu ambaye anasemaga ukweli. Ni msanii gani ambaye mwaka jana amefanya wonders unasema amekimbiza kama ngombe kwenye mechi ingekuwa ni top scorer wa muda wote?
Kibongo bongo tukiongelea, sisemi kwa upendeleo wala kwa utimu wala kiunini. Mwaka jana aliyekimbiza ni Alikiba na Konde Boy, harmonize. Hao ndio watu ambao wamekimbiza bendera ya Tanzania hivi.
Sawa.
Especially Harmonize kakimbiza sana mwaka jana, nisiwe mnafiki. Hao wawili tukiongelea kibongo bongo waliotoa album kali, ngoma kali. Tukikuja sana Marioo pia, Marioo pia.
So hiyo ni A-list ambayo wasanii walifanya poa mwaka jana.
Tukija sana na Nandy, yani unajua zile wamekimbiza sana.
Kwa tunaanza na Alikiba, Harmonize, Marioo, Nandy ndio wasanii ambao wamefanya wonders.
Nandy.
Ni A-list. Msanii gani ambaye alikusurprise mwaka jana kwa wonders aliyoifanya?
Aliyeni surprise. To be honest ni Harmonize. Haiwezekani akaenda mpaka kuoa nje mwenzangu.
Wakati hapa Tanzania kuna wasichana wazuri kina sisi, au sisi sio type.
So harmonize amepiga pigo kidogo baada ya kumiliki chombo kingine.
Haiwezekani. Kina EBITOKE tuko hapa kaka. National product.
Sawa. Sema mifetu mzuri au sio?
Chombo yule mkali, mimi humo niingize mara 77. Mwingine nichukue huyu, mwingine ni download alafu ndo nilinganishe na.
Kabisa.
Lakini mimi naye peace.
Kweli.
Mimi peace kaka, unanionaje?
Expensive.
Sasa je, small but big.
Kwa upande wako vipi? Baba Levo hajafanya wonders?
Nani?
Baba Levo.
Baba Levo gani?
Msanii huyo.
Wonders ni nini? Mandazi au kitu gani?
Hajafanya poa kwako Baba Levo labda.
Kwenye mziki? Kaka, jamani, nisamehe siongee unafiki. Usiniulize kwenye mziki bwana. Mziki gani? Tukiongelea kwenye uchawa, hapo kafanya wonders. Na yeye ndo anachukua tuzo namba 1. Tukirudi kwenye mziki.
Kwa Baba Levo ni chawa namba 1 tumweke.
Pro Max original OG tena.
Hivi ningekwambia nitaje list ya machawa watatu bora ambao unawakubali kwa muda wote, unasema ni machawa kwa hiyo wanaweza kumshikilia msanii na msanii akafanya wonders.
Wapo wengi. Kwa engo zipi? Engo moja au engo zote zote? Kwanza
Engo zozote vile tutajie ile list ya machawa ambao unawasema kweli mwaka jana walikuwa ni machawa bora.
sijisikii kuwataja. Kwa leo sijisikii kuwataja.
Wewe unahitaji chawa.
Mimi chawa nini? Mimi mwenyewe, yani mimi unavyoniona kaka. Yani mimi ni chawa wangu mwenyewe. Yeah.
Sasa tunasema una chawa bwana.
Wako wapi?
Wanasema kitenge cha wako sasa hivi.
Hapana, kitenge sio chawa wangu, jiheshimu kaka.
Is your bro.
Yes, is my brother.
Kabisa. Okay, sasa hapo hapo umeniambia kwamba Harmonize amefanya wonders lakini pia ni mwanamke mzuri au sio? Tuzungumzie katika uzuri wako EBITOKE. Unafikiri labda kuna shida gani mpaka sasa hivi uko tayari kuwa katika ndoa? Kwa sababu umesema ni mzuri lakini na kizuri kinaona na watu wengi.
Ndio kizuri kinaona watu wengi, lakini kaka, unataka mimi niharakishe ndoa jamani, wakati uzuri wangu sijautumia. Lazima nitumie uzuri wangu. Huwezi ukaniambia tu mimi niende kuolewa. Wanaume wenyewe siku hizi hawawi wazuri. Wazuri wanawatumia, wanao wabaya.
Kwa sasa hivi wanawake bando wenye dili bwana.
Yaani wewe ukiwa mbaya tu unaishi mkoani wachukua fursa. Ila ukiwa mbaya ukawa unaishi dawa, wanaume wanakuwa wanajiuliza, huyu vipi? Unajua?
Ni uzuri.
Oh, mwenzangu acha tu. Mimi ni mzuri, yani mzuri, tukiongelea mzuri sio mzuri wa umbo, mzuri wa sura. Kizuri waga ni kitu hicho. Afu vingine vinajionyesha tu. Kizuri ni roho kaka. Yaani hicho ndo kizuri. Wewe hata ukiwa mbaya kiasi gani, lakini moyo wako ukiwa mzuri mweupe, wewe ni mzuri sana.
Sawa, kwa hiyo EBITOKE ni mzuri wa sura, roho na kila kitu kingine.
Mimi Mungu kanijalia vyote. Moyo na moyo mzuri. Sura ni baby face. Umbo kama mzungu.
Hebu onyesha tu sura yako tukijengua kidogo hapa kwenye kamera. Hebu watu ambao hawaisigi
Kwa hapa kuvua miwani itakuwa ni ngumu.
sababu ni expensive.
Yeah, no, tusiongelee expensive, ile itakuwa ni ngumu tu. Lakini kwa uzuri wewe mwenyewe unaniona.
Okay. Sawa. Mimi ni maswali machache ya mwisho kwa kutupiga story nyingi mwaka huu. Hebu tuambie basi your plans nini zile za mwisho mwisho, mashabiki zako, wonders ambao unatamani kuwafanyia.
Mashabiki zangu wasubirie vitu vya kushangaza na surprise tu. Ila plani zangu siwezi kuzitamka kwa sababu kuna watu wengi ambao hawataki plani zangu zifanikiwe, si unajua? Kwa plani zangu ni za kwangu na mimi. Kuhusu mafanikio wenyewe wataona tu hadharani, yataonekana.
Una USB ya simu wewe?
Nayo.
Kirefu cha USB ni nini? Hebu toa USB yako afu tuambie kirefu chake.
Charging of phone.
USB.
Yes, charging of
Tungetoa USB yetu basi kwanza tuione USB yetu.
nilikupa mami. Au the USB.
USB. So hiyo iko mfukoni hapo USB yako.
No, hii sio, hii nini?
So hiyo mkono.
Hebu. Ndo kama yeah, ndo hii.
Ndio USB. Okay, sawa.
Hii ni charging of phone.
Ndio kirefu cha USB.
Yeah.
Charging USB.
Of phone.
Hii imekuwa ni definition ya kwanza kuingia katika maabara ama dictionary ya lugha ya Kiingereza. Na tunaenda kuandika pale EBITOKE definition na we made it. Sawa sio?
Ha?
Na tunaenda kuandika kwamba kirefu cha USB ni charging Phone.
Yeah, charging phone. Kwani kuna chengine? Kwa sababu USB kazi yake ni kufanyaje? Kuchaja phone, kuchaji simu. Sawa. Kwa hiyo ukiongelea kirefu yake ni charging of phone, hamna kingine.
Sawa, mimi nashukuru time yako Ebitoke. Asante sana, like umetuambia kwamba uhitaji kutaja plans zako, basi waambie.
Kwa mashabiki zangu wasubirie kazi zangu tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa sababu sasa hivi na Back Tatu series waifuatilie huko Maazam TV huko. Project zangu ndogo ndogo kama video clip zangu wasiache kuangalia Instagram kwangu na vitu vingine, urembo, hata matangazo. January tunapokea matangazo, mwenye tangazo lolote. Hata kama una majeneza huko unataka kuuza, wewe njoo nikutangazie. Sasa January jamani, lazima tujiongeze na fursa tofauti tofauti.
Alipigia jiko bwana, alipigia jiko.
Bongo Trendy TV.